Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Kanuni bora za ufugaji wa mbuzi. Mbuzi na kondoo ni wanyama ambao wanaweza kufugwa kwa gharama nafuu, pia ni wavumilivu ukame na maradhi, tofauti na ng'ombe kwa kuwa wana umbile dogo, wanaweza kufugwa katika eneo dogo na nguvu kazi kidogo, na hata kwa wenye kipato kidogo. Kuzaa kwa muda mfupi kunamwezesha mfugaji kuwa na mifugo mingi kwa muda mfupi. Mbuzi na kondoo wanaweza kufugwa kwa ajili ya nyama, maziwa, ngozi, sufu na mazao mengine kwa mahitaji ya familia na kuongeza kipato. Namna bora ya ufugaji. Wafugwe kwenye banda bora, chagua kulingana na sifa zao na lengo la ufugaji. Walishwe chakula sahihi kulingana na umri. Kuzingatia ushauri wa wataalamu wa mifugo, hasa hasa namna ya udhibiti wa magonjwa. Kuweka kumbukumbu za uzalishaji, kuzalisha nyama ama maziwa ama sufu bora unaokidhi mahitaji ya soko. Zizi au banda la kondoo au mbuzi. Banda bora linatakiwa liwe lenye kuweza kuwakinga mbuzi au kondoo na mashambulizi ya wanyama wakali na wezi. Banda liwepo sehemu ambayo maji hayawezi kutuama. Mabanda yatenganishwe kulingana na umri. Liwe na ukubwa ambao linaweza kufanyiwa usafi. Kama utafuga mbuzi au kondoo kwa kuwafungia, muda wote zingatia mambo yafuatayo. Banda imara lenye uwezo wa kuhifadhi kiafya, upepo, mvua na kadhalika. Banda liwe lenye hewa ya kutosha. Banda liwe na sakafu ya kichanja na sehemu ya kuwekea chakula na maji. Liwe na vyumba tofauti kwa kuweka vijitoto au wanaokua. Ujenzi wa banda la mbuzi au kondoo. Banda lijengwe kwa kutumia vifaa vilivyopo eneo husika na kwa kuzingatia uwezo wa mfugaji. Kuta ziwe imara na zinazoruhusu mwanga na hewa ya kutosha. Mlango uwe na ukubwa wa sentimita 60 mpaka 150. Sakafu iwe ya udongo, zege ya kichanja au unaweza kutumia mabanzi ama mianzi na iruhusu kinyesi na mikojo kudondoka kwa chini. Chumba cha majike na vitoto kiwe na sentimita 1.25 kati ya fito na fito au papi na papi. Chumba cha mbuzi ama kondoo wakubwa kiwe na sentimita 1.9 kati ya mbao na mbao. Uchaguzi wa mbuzi ama kondoo wa kufuga. Lengo ni kuboresha uzalishaji na kupata kizazi bora. Kuna aina nyingi za mbuzi ama kondoo wa kufugwa kulingana na mazingira na mahitaji ya mfugaji. Uchaguzi unaweza kufanyika kuangalia umbile, uzalishaji na kumbukumbu za wazazi kama vile umbo kubwa, ukuaji wa haraka, uwezo wa kutunza vitoto na kutoa maziwa mengi. Mbuzi wanaofaa kwa maziwa ni pamoja na Saanen, Norwegian na Toggenburg na chotara wao. Wanaofaa kwa nyama ni achotara wao, mbuzi wa asili, Peru White, Newala na Ujiji. Mali ama branded wanafaa kwa maziwa na nyama. Pia kondoo aina ya Blackhead Persian, BHP, Masai Red, Suffolk na Hampshire wanafaa kufugwa kwa ajili ya nyama. Merino na Lincoln hufugwa kwa ajili ya sufu. Corriedale na Romney hufugwa kwa ajili ya nyama na sufu. Nchini kwetu kondoo wanaopatikana kwa wingi ni Blackhead Persian, Masai Red na Dorper. Sifa za ziada: miguu ya nyuma iliyonyooka na yenye nafasi kwa ajili ya kiwelewele, kiwe kikubwa na chuchu ndefu zilizokaa vizuri. Sifa za dume: miguu iliyonyooka na yenye nguvu, mwenye kokwa mbili zilizokaa vizuri, zilizonyooka, mwenye uwezo wa nguvu za kupanda, asiwe na ulemavu. Utunzaji wa vitoto. Hakikisha kitoto kinapata maziwa ya mwanzo siku ya kwanza mpaka siku ya tatu Kama kinanyonyeshwa kipewe lita 1, kipewe lita 0.7 mpaka 0.9 kwa siku. Maziwa haya ni bora kwa kuwa yana viinilishe na kinga dhidi ya magonjwa. Kama mama hatoi maziwa au amekufa, kondoo ama mbuzi mwingine anayenyonyesha anaweza kusaidia kukinyonyesha. Kitoto kinyonye kwa wiki 2, kwa wiki 12 hadi 16 baada ya wiki 2 kuzaliwa. Pamoja na maziwa apewe chakula kingine kama nyasi ili akuze tumbo lake, lakini pia apewe maji ya kutosha. Aachishwe kunyonya akifikisha miezi 3. Vipewe chanjo ya magonjwa kulingana na ushauri wa mtaalam. Matunzo mengine. Mbuzi au kondoo awekewe alama ili iwe rahisi kwa mfugaji kutunza kumbukumbu. Kuondoa vishina vya pembe. Aondolewe vishina kati ya siku 3 hadi 14 na mtaalamu wa mifugo. Kuhasi vitoto ambavyo havitatumika kuendeleza kizazi vihasiwe na mtaalamu wa mifugo. Utunzaji wa mbuzi ama kondoo wa miezi 4 mpaka 8. Ili kondoo ama mbuzi aweze kukua na kupevuka mapema, zingatia mambo yafuatayo: kumpatia chakula cha ziada kwa miezi 2 mfululizo kiasi cha kilo 0.2 mpaka 0.7 kwa siku kuanzia anapoachishwa kunyonyesha. Kumpatia dawa za kuzuia minyoo kama itakavyoshauriwa na mtaalamu wa mifugo, na aogeshwe mara kwa mara ili kuzuia magonjwa, lakini pia kukata kwato zikikomaa. Umri wa kupandisha. Wakitunzwa vizuri wanaweza kupandishwa wakiwa na umri wa miezi 8 mpaka 12 kwa walioboreshwa. Kwa walioboreshwa ni miezi 18 mpaka 24 kwa mbuzi wa asili, itategemeana na afya alionayo. Pia anashauriwa apandishwe akiwa na uzito wa kilo 12. Dalili za joto: hutingisha mkia, hutoa ute mweupe ukeni, hufuata dume, hamu ya kula hupungua, hukojoa mara kwa mara, uke huvimba na huwa mwekundu kuliko kawaida, huhangaika mara kwa mara na kupiga kelele. Kwa mbuzi anayekamuliwa hupunguza kiwango cha maziwa. Mbuzi ama kondoo mwenye dalili hizi apelekwe kwa dume na achunguzwe tena dalili za joto baada ya siku 19 mpaka 21. Msimu mzuri wa kuzaa ni baada ya mvua. Utunzaji wa mbuzi ama kondoo mwenye mimba. Mbuzi hubeba mimba kwa muda wa miezi 5. Apewe chakula cha ziada kuanzia 0.2 mpaka 0.7. Apewe nyasi, miti malishi na mikunde mchanganyiko kilo 1.8 mpaka 2.5 kwa siku. Dalili za kukaribia kuzaa: huhangaika kwa kulala na kuamka mara kwa mara, kujitenga na kundi na kufuata sehemu kavu na yenye kivuli, hutokwa na ute mzito ukeni, hupiga kelele. Pindi ukiona dalili hizi, muandalie sehemu maalum ya kuzalia na mwekee maji ya kutosha. Utunzaji wa mbuzi ama kondoo anayenyonyesha. Huhitaji chakula zaidi kwa kuzalisha maziwa na chakula ya kitoto pamoja na nyasi, mikunde, majani ya miti, malisho kilo 1.8 mpaka kilo 2.5 kwa siku. Ni muhimu apewe nyongeza ya 0.3 mpaka 0.8 kwa kila lita inayoongezeka na maji safi na salama wakati wote. Ukamuaji wa maziwa. Sehemu ya kukamulia safi na tulivu inahitajika. Awe na afya nzuri, msafi, kiwele kioshwe na maji safi ya vuguvugu. Mkamuaji asibadilishwe badilishwe. Awe msafi, mwenye kucha fupi na asiwe na magonjwa ya kuambukiza. Vyombo vya kukamuliwa viwe safi. Maziwa ya mwanzo yakamuliwe kwenye chombo maalumu kwa uchunguzi wa ugonjwa wa kiwele. Utunzaji wa dume bora la mbegu. Dume la mbegu linahitaji matunzo mazuri ili litoe mbegu bora kupanda na kuzalisha. Dume bora huanza kupanda akiwa na miezi 8 mpaka 10. Msimu wa kupandisha dume moja lipandishwe majike 40 mpaka 50. Inashauriwa madume yenye miezi 8 mpaka 9 yapandishwe majike ambayo ni mara ya kwanza kupandwa. Malisho ya kutosha na chakula cha ziada kisipungue kilo 0.2 mpaka 0.7 kila siku.
Na maji ya kutosha. Majani ya miti yenye lishe, mikunde na nyasi na mabaki ya mazao, pia kilo 4, kilo 0.45 mpaka 0.9 za chakula cha ziada kulingana na uzito wake na wingi wa majike anayopanda wiki mbili.